Habari za wakati huu mtazamaji wa Mpenja TV, ni kusalimu ambao umekuwa ukitufuatilia tangu siku ya kwanza na nikukaribisha katika taarifa za kimichezo kutokea hapa Mpenja TV. Mimi ni 255 Kenny, na kwa kuanza, miongoni mwa taarifa ambayo nimekusogezea bado nimekuja nayo leo ni kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kati ya klabu ya Coastal Union dhidi ya moja kati ya mashabiki wa Young Africans. Kupitia ukurasa wa msemaji wa Coastal Union Bwana Hussein Diego aliweza kuposti jana kupitia Instagram yake maneno yenye maelezo yafuatayo, akianza na jina la Coastal Union Football Club, huku akiandika shutuma kwenye mpira ni kawaida, maneno na mashabiki na lawama baada ya kupata matokeo mabaya pia ni kawaida, ila shutuma za wazi zinazohusishwa na upangaji wa matokeo haziwezi kuwa juu ya taasisi iliyojengwa kwa misingi thabiti ya kimpira. Hatuwezi kuanza kitu alafu kikaisha njiani. Alichokifanya ndugu Kelvin Mramba official Kevoti Z juu ya tuhuma za upangaji wa matokeo ambazo mpaka sasa hajathibitisha chochote. Tutatoa taarifa rasmi ya jambo hili na wanasheria wetu watasimama kwenye ngazi husika ili kuokoa mpira wa nchi yetu. Tuko tayari kupokea ushahidi juu ya tuhuma hizo na kuwajibika, na kama tutakuwa na ushahidi basi mlengwa anapaswa kuwajibika kisheria kwa kuichafua timu yetu kadri ambavyo mamlaka husika zitaamua. Kimya kingi kina kishindo kingi. Sasa hapa nawasiliana moja kwa moja na msemaji huyo wa Coastal Union wana Mangush, Bwana Hussein Diego, atueleze nini ambacho wao kama klabu kama Coastal Union wamekifikiria pengine kukifanya katika sakata hili ambalo linaendelea. Bwana Diego, naendelea hapa, nafanya jitihada za kumtafuta ili niweze kuzungumza naye kuhusiana na tukio hilo ama kile ambacho alikiposti siku ya jana. Bwana, kwenye laini semaji la Coastal Union.
Habari saa hizi kaka.
Salam kaka, habari za Tanga?
Salama, lakini tuko Arusha bado ndugu yangu.
Bado mko Arusha?
Tuko Arusha, tuna mchezo kesho na TRA. Tukimaliza hapa tunarudi nyumbani Tanga.
Bwana, kabla tujaelekea kwenye ile ambalo limenifanya nikutafute, unaweza ukatupitisha kidogo hapo, hali ya kikosi iko vipi, maandalizi yenu kuelekea katika mchezo wa kesho?
Kikosi kipo fit kabisa 100%. Na leo tutafanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid, ikiwa ni miongoni mwa maandalizi yetu ya kumalizia malizia. Lengo ni kesho tuingie uwanjani kwa ajili ya kuwavaa TRA. In fact ni mchezo mgumu ambao tunahitaji kushinda ili kujiweka nafasi salama zaidi ya ile ambayo tupo.
Ndio.
Kwa hiyo tuko imara, wachezaji wetu wako sawasawa, benchi la ufundi liko sawasawa, viongozi pia wako sawasawa kuhakikisha timu yetu inapata matokeo kesho.
Pengine kuna pressure yote mnaipata mkiangalia namna ambavyo msimamo umekaa na nafasi ambayo nyie mpo?
Of course pressure ipo kwa sababu challenge ya alama ni kubwa kweli kweli. Alama zimesogeleana sogeleana au zimekaribiana sana. Kwa hiyo lazima kila mechi utakayocheza iwe kama fainali, ufunge viatu, uingie uwanjani kwenda kushinda mchezo. Lakini hakuna pressure ya kushuka daraja au la, bali ni pressure ya kutaka kwenye nafasi nzuri zaidi. Hakuna kitu kibaya kama kumaliza ligi ukiwa na pressure ya kupambana kujibakisha au kucheza playoff. Kwa hiyo tunatamani tukicheza mechi ya mwisho ya ligi tuwe kwenye comfort zone ambayo tutacheza mchezo tukiwa tumerelax na sio kuwa kwenye pressure yoyote.
Na kesho wanamangush wategemee kuingia na nazi ngapi na mchele kilo ngapi kaka?
Nimewaongezea leo mchele. Leo kesho tutaenda na kilo moja mchele, nazo zitakuwa 48 kaka.
Mchele kilo moja nazi 48.
Jumbi bombi hiyo.
Bwana Hussein, tukitoka kwenye hilo, moja kati ya kitu ambacho kimenifanya nikutafute ni kutokana na posti yako ambayo masaa 18 yaliyopita kuelezea sakata lenu dhidi ya shabiki wa Young Africans official Kevo TZ. Pengine unaweza ukatupitisha hapo, pengine kama klabu ni nini hasa ambacho mmeamua kuelekea katika sakata hilo, maana bado kuna watu wako njia panda, wengine wakihisi pengine hizi ni bobishi tu.
Hamna bobishi hapo kaka. Kile unachokiona ni real na hatuwezi kuanza kitu alafu tukaishia njiani. Unajua watu wa Tanzania wengi hawaelewi hapa.
Ndio.
Maoni ya mashabiki ni kawaida. Na sisi kuzomewa au kusifiwa hatujaanza leo. Utakaopata matokeo mabaya lazima mashabiki watakusema vibaya, ukifanya vizuri lazima mashabiki watakusema vizuri. Ni kawaida sana kwenye mpira wa miguu.
Lakini sasa anapokuja mtu hadharani kupitia platform hizi za mitandao ya kijamii, ambapo ndio jukwaa kubwa la michezo kwa dunia ya sasa, anakuja kuituhumu taasisi yetu kwamba inahusika na upangaji wa matokeo ama tumeuza mchezo, ni jambo ambalo sisi hatuwezi kukaa kimya. Kwa hiyo kuna maoni mengi ambayo lazima utakalia kimya, maoni ambayo ni kawaida kwa mashabiki, lakini mtu akitoa tuhuma kama hizo ni tuhuma za kuichafua taasisi ambayo wapo watu wengi nyuma walioifanyia kazi kwa jasho na damu, ili leo sisi wa sasa tuishi vizuri kwenye taasisi hiyo. Kwa hiyo hilo jambo limetukwaza. In fact alozungumza hivyo ni shabiki kama mashabiki wengine wa kawaida, lakini kwa nini tumeamua kulichukulia hatua ni kwa sababu linaichafua taasisi yetu. Kuwa shabiki haimaanishi akiongea kitu akiwezi kuleta doa kwenye taasisi yetu.
Ndio.
Hapana, mtu yoyote ambaye ana dhamira kuchafua taasisi ya Coastal Union lazima sisi tumchukulie hatua ili kuisafisha timu yetu, kwa sababu ni timu ambayo imejengwa kwenye misingi thabiti ya kimpira na hatuna ubabaifu wowote kwenye mambo hayo.
Pengine kwa muhusika mwenyewe mpaka sasa hivi ana taarifa yoyote ambayo ameipata kutokana na sakata hilo?
Niliwaambia jana, kimya kingi kina mshindo mkubwa. Kwa hiyo as soon as possible tutatoa taarifa. Ni mambo ambayo bado wanasheria wetu wanaendelea kuyafanyia kazi, ili tukileta kwenye jamii inabidi limalizike kwa wepesi na muhusika atoe uthibitisho juu ya hicho alichokizungumza, na kama hana uthibitisho basi yeye atawajibika kwa kuichafua timu yetu. Kwa hiyo wanasheria wetu wapo kazini, wanaangalia namna nzuri ya kulifanya hili jambo ili lisiishie hewani, na pindi litakapotolewa hadharani kama public notice, basi liende kwa wepesi na limalizike na kila mtu apate ambacho anastahili kupata. Kwa hiyo tuendelee kuwa na subira hivi sasa. Halijafa, tunalifanyia kazi. Mambo ya kisheria haya sio mambo ya kukurupuka kwa haraka haraka, yanahitaji utulivu, na sisi ni miongoni mwa timu ambazo tuna wanasheria nguli kwelikweli. Kwa hiyo wapo kazini, wanaendelea nalo. Tukija kulileta sasa kwenye jamii na kuliweka wazi, nafikiri litakuwa linakaribia kuisha, lakini muhimu ni kwamba tunalifanyia kazi na lazima lipatikane ufumbuzi, kwa sababu hatuwezi kukubali ama kukaa kimya taasisi yetu kichafuliwa.
Ndio. Bwana Hussein Diego, semaji la Coastal Union, ni kushukuru sana lakini kama una cha kumalizia unaweza ukatupitisha hapo kaka.
Nashukuru sana ndugu yangu, mimi sina cha kumaliza. Kesho kuja tuingie uwanjani tushinde mechi inshallah.
Kama kawaida, wali kilo 1 nazi 48.
Mchele kilo 1 nazi 48, usipunguze nazi baba, unakata tu hilo.
Shukrani sana kaka. Bwana huyu alikuwa ni msemaji wa Coastal Union wana Mangush kutokea pale Tanga, ambapo hivi sasa tunapozungumza wapo mkoani Arusha kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya TRA United. Coastal Union wakiwa katika nafasi ya 9, nini ambacho kesho watakifanya katika kuhakikisha basi wanapunguza ile pressure ya kushuka daraja ama kwa nafasi mbaya, na pengine matamanio ni kuiona timu yao ikimaliza ligi kuu ikiwa katika nafasi nzuri, huenda isiwe top 4 lakini iwe namba ambazo zinasomeka kwa uzuri kabisa. Mimi ni 255 Kenny, tukutane muda na wakati mwingine hapa hapa Mpenja TV, tunazungumza michezo.